Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usipoteze mtaji wa maisha yako. Ni Mama Mpito nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usipoteze mtaji wa maisha yako. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia sana usipoteze mtaji katika maisha yako ni hili: kufanya vitu sahihi vinavyokupa mwisho mwema. Kufanya vitu sahihi vinavyokupa mwisho mwema. Silaha kubwa ya adui sio kukufanya ufanye vitu vibaya, kusema uongo, kuiba na kufanya vitu vyote vyenye uharibifu. Hapana, hiyo sio silaha kubwa ya adui. Silaha kubwa ya adui ni kukufanya wewe uwe bize na vitu ambavyo havikusaidii maisha yako kufanikiwa kesho. Unakuwa na mambo mengi ya kufanya mazuri, lakini hayana tija kwa maisha yako ya kesho. Kusudi la Mungu sio wewe uwe bize na mambo mengi ambayo hayakusaidii kuwa na mwisho mzuri. Unatakiwa kufanya jambo au mambo sahihi yatakusaidia uwe na mwisho mzuri. Kile kitabu cha Luka 10:38 mpaka 42, Mungu anatupa mfano wa watu wawili ambao mmoja alikuwa bize na mambo mengi, lakini mmoja alikuwa na vitu vichache sahihi. Inasema hivi: ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu Yesu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa kwenye maisha yake. Hao watu wawili wote walikuwa wanafanya shughuli na shughuli zao zilikuwa ni nzuri kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini mmoja alikuwa anafanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kina matokeo sahihi kwa maisha yake ya kesho. Huyu mwingine Martha alikuwa na mambo mengi sana anayafanya, lakini katika hayo mambo anayafanya hayakumsaidia kuwa na kesho nzuri. Hata leo hii kuna watu wana shughuli nyingi za kufanya, wako bize, wanaamka asubuhi sana, lakini hakuna matokeo katika shughuli wanazofanya. Hazitoi hamasa ya kuiona kesho njema kwenye maisha yao. Wanabidii sana, wengine wanafunga na kuomba kwa bidii sana, lakini sio katika maarifa au katika hekima ya Mungu. Kwa hiyo kesho yao ina utata, wanatumia nguvu nyingi. Lakini ukijifunza kwa Mariamu ambaye alikuwa anafanya vitu sahihi, alikuwa anaonekana kama hayuko bize, lakini alikuwa anafanya vitu sahihi ambavyo vilikuwa vinamsaidia kuwa na kesho njema. Alikuwa na utulivu wa kumsikiliza Mungu.
Na kujua muda sahihi wa kufanya kitu fulani. Na Mariamu alifanikiwa kwenye maisha yake. Na wewe hivyo hivyo, ukifanya kitu chochote ambacho sio sahihi, uwe na uhakika utapata mahangaiko. Utaingia kwenye kulaumu na utaona Mungu akusaidii. Jifunze kutulia, kufanya vitu sahihi, vinginevyo utapoteza mtaji wa maisha yako. Jambo la pili ambalo litakusaidia sana usipoteze msingi wa maisha yako ni hili: Mungu anapokaa kimya, kubali kwamba yuko pamoja na wewe. Mara nyingi unapopita mahali pagumu katika maisha, huwa unatarajia kumsikia Mungu akizungumza na maisha yako, kumsikia Mungu akikupa msaada, kumsikia Mungu hata kwa njia ya ndoto akisema neno moja tu kwamba niko pamoja nawe mwanangu, lakini unaweza usisikie kabisa. Mungu anaamua kukaa kimya. Na unaweza kutamani sana Mungu afanye kitu fulani, lakini Mungu hafanyi. Katika maisha yako, unapopita katika hali hiyo, usikubali kupoteza mtaji wa maisha yako kwa kufikiri kuwa Mungu hayuko pamoja na wewe. Kukaa kimya kwa Mungu, hiyo nayo ni sauti ya Mungu. Kuna mambo Mungu anasema na wewe. Kukaa kimya kuna maana kubwa. Kwa hiyo hata siku moja usifikiri kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Kile kitabu cha Marko 14 mstari ule wa 61, Biblia inasema hivi: lakini Yesu akakaa kimya, hakusema neno lolote. Kuhani mkuu akamuuliza tena, je, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliyebarikiwa? Yesu akakaa kimya. Kukaa kimya ni sauti, sio kwamba umeachwa au Mungu hakusikii. Ina maana. Kwa hiyo usije ukapoteza mtaji wa maisha yako. Sasa kuna namna kama tatu Mungu anapokaa kimya, lugha yake inamaanisha nini? Jambo la kwanza, Mungu anamaanisha ninakuamini wewe, songa mbele. Ninakuamini wewe, unaweza kwenda mbele, unaweza kusonga mbele bila kusikia chochote. Ninakuamini. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, inawezekana kabisa Mungu anakuambia yeye halazimiki kusema vile wewe unapenda aseme, kwa sababu yeye ni Mungu. Wewe umuongozi, yeye ndo anakuongoza wewe. Wewe ndo unatakiwa umsikilize yeye, sio umuongoze yeye namna ya kusema. Kwa hiyo Mungu anapoamua kukaa kimya anazungumza. Jambo la tatu, Mungu anawezekana alikwisha kukupa maelekezo ya kufanya. Kwa hiyo tayari unayo maelekezo, anataka ufanye hayo maelekezo aliyokupa. Ukifanya hayo maelekezo uliopewa na Mungu, ndipo Mungu atafungua kinywa chake na kukupa chapter nyingine mpya.
Kwa hiyo kwenye maisha yako, kimya cha Mungu, kuna jambo Mungu anazungumza. Kwa hiyo usije ukakata tamaa, ukaona Mungu hakujali, Mungu hakusikilizi, unalia ni kama vile hasikii. Amesikia. Wewe songa mbele, ufanikishe maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.